Bwana Yesu asifiwe. Ufuatao ni muundo wa kitabu cha Kutoka. Kitabu cha Kutoka, yaani Exodus, ni kitabu cha pili katika Biblia na kinachangia sehemu muhimu katika hadithi ya wana wa Israeli. Muundo wa kitabu hiki unaweza kugawanywa katika sehemu kuu kadhaa. Sehemu ya kwanza ni utangulizi, yaani sehemu hii inachukua sura ya kwanza. Hapa inasimulia kuhusu kuongezeka kwa wana wa Israeli nchini Misri na jinsi walivyokuwa watumwa chini ya Farao. Na sehemu ya pili ni kuzaliwa na ukuaji wa Musa. Sehemu hii inachukua sura ya pili. Hadithi inayohusisha kuzaliwa kwa Musa, jinsi alivyookolewa na binti wa Farao, maisha yake katika nyumba ya Farao. Na sehemu ya tatu ni Musa na wana wa Israeli. Sehemu hii inachukua sura ya 3 hadi ya 6. Mungu anamwita Musa kupitia moto wa mwituni na kumtuma aende kuwakomboa wana wa Israeli. Hapa pia kuna mazungumzo kati ya Musa na Mungu kuhusu jukumu lake. Na sehemu ya 4 ya kitabu cha Kutoka ni Musa na Farao. Hii inachukua sura ya 7 mpaka ya 12. Hapa Musa anaanza kukutana na Farao kuleta mapigo 10 ya Misri kama ishara ya nguvu za Mungu. Kila pigo linazidi kuonyesha nguvu za Mungu na ukosefu wa uwezo wa Farao. Na sehemu ya 5 ni kukomboa wana wa Israeli. Sehemu hii inachukua sura ya 12 mpaka 13. Hii inahusisha Pasaka ambapo wana wa Israeli wanakombolewa kutoka utumwani. Mungu anawaagiza wana wa Israeli kuadhimisha Pasaka kama kumbukumbu ya ukombozi wao. Na sehemu ya 6 ni safari ya kutoka, yaani kutoka Misri kwenda Kanani. Na sehemu hii inabeba sura ya 14 mpaka 15. Wana wa Israeli wanavuka Bahari Nyekundu, yaani bahari ya Shamu, na Mungu anawasaidia kwa njia ya ajabu. Hapa pia kuna wimbo wa shukrani kwa Mungu kwa ajili ya ukombozi wao. Bwana Yesu asifiwe. Hapa ni mahali ambapo baada ya kuvushwa katika bahari ile nyekundu, bahari ya Shamu, maana yake walimshukuru Mungu kwa wimbo. Na sehemu ya 7 katika kitabu hiki cha Kutoka ni maagano na sheria. Maagano na sheria hii inachukua sura ya 16 mpaka 24. Wana wa Israeli wanapofika Sinai, Mungu anawapa sheria na maagano ikiwa ni pamoja na amri 10. Kwa hiyo amri 10 zinapatikana katika hii sehemu ya maagano na sheria ambayo inabeba sura ya 16 mpaka 24. Na sehemu ya 8 ni maagizo ya hekalu na ibada, na sehemu hii inabeba sura ya 25 mpaka 31. Mungu anatoa maagizo kuhusu jinsi ya kujenga hekalu na jinsi ya kuabudu. Bwana Yesu asifiwe. Na sehemu ya 9 ni kuharibiwa kwa amri 10 na toba ya Musa. Sehemu hii inachukua sura ya 32 mpaka 34. Wana wa Israeli wanapofanya dhambi ya kuabudu sanamu, Musa anakuja na kuharibu amri 10. Anarudi kwa Mungu kwa ajili ya toba na kuomba msamaha kwa ajili ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia sehemu ya 10 ya kitabu hiki cha Kutoka ni ujenzi wa hekalu. Ujenzi wa hekalu. Ujenzi wa hekalu unachukua sura ya 35 mpaka 40. Wana wa Israeli wanajenga hekalu kama ilivyoagizwa na Mungu, na Mungu anajidhihirisha katika hekalu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa unaweza ukaona kwamba kitabu cha Mwanzo kinaundwa, kipo katika sehemu 10. Muundo huu unatoa muonekano wa jinsi Mungu alivyokuwa na mpango wa ukombozi kwa wana wa Israeli na jinsi alivyoweza kuanzisha uhusiano mpya na Mungu kupitia sheria na ibada. Ubarikiwe sana mtumishi wa Mungu ambaye umekuwa pamoja nami katika neno hili na katika mchangano huu wa sehemu za kitabu cha Kutoka. Kipindi kinachofuata tutaangalia kitabu kingine cha Biblia.
Hivyo usiache kusubscribe wewe mtu wa Mungu, lakini kama unahitaji ushauri, maoni, lakini pia unahitaji maombi na maombezi, usiache kuwasiliana nami kwa simu nambari 07866142 mwisho 10. Namba hii unaweza kuitumia WhatsApp kwa kutuma ujumbe mfupi ama kutuma ujumbe mfupi kwa njia ya kawaida, lakini pia unaweza kuitumia kwa njia ya kupiga simu moja kwa moja. Mungu akubariki. Fuatana nami, mimi ni Mwalimu Amos Leonard. Mungu akubariki sana sana. Amen.